Sasa unavokaa hapa upepo upo sawa, ila sasa angalia, kuna kuwaga na wadudu hao wanaporomoka poromoka hapa.
Kwani huu mti ndio unawashawasha?
Ah, mara moja moja unaweza ukawakuta, si mwembe huu. Unaweza ukakuta wanaanguka anguka hapa, mtu unaanza kujiwasha.
Ah. Maana sijaona embe hata mmoja, ndio maana hata sijagundua.
Ah, sema nachopendaga hapa bwana, kuna kaupepo.
Ndio maana mimi nimetoka ndani nimekuja kupunga upepo hapa kidogo.
Eh, kuna kaupepo fulani hivi bwana.
Mm.
Mimi nimekaa pale naona nakaa naangalia vipindi vyote kaa nimeviona, vingine havieleweki. Ngoja basi nisogee sogee barabarani.
Unaenda wapi jamani? Basi tu tukae hapa, nitoe mkeka tukae hapa chini.
Ah, sisi tukae jamani, mi tumekaa wote ndani, umenikimbia umekuja nje.
Ah, sijakukimbia bwana.
Eh, tena nikae hapa nakaa nafanya nini? Mi natoka.
Si tunakaa tunapunga upepo wote jamani. Wewe ufurahi kukaa na mke wako.
Ah, nafurahi kwani
Sasa kwani unaondoka sasa?
naingia tu hivi mara moja hapo kwa cheki cheki washikaji, alafu nitageuka.
Sasa tunakula nini leo? Ungeacha hela mboga kabisa ili ukirudi ukute chakula tayari.
Hmm?
Maana saa hizi ndio mida ya kupika hii. Na ndani hamna chochote. Na wewe unapokuwaga upendi kuacha vitu ndani.
Ah, sasa hapo labda tu nikupe nanili, wewe utapika utakula. Mi niko vizuri.
Yaani mimi nile peke yangu.
Ah, mi niko vizuri.
Yaani kwa vizuri wewe unaenda kula wapi na mimi nile peke yangu?
Ah, mi sili kokote, ila mi nipo vizuri.
Kwamba wewe unafunga saa hizi saa 8, si ndio?
We hapa usichotaka kuelewa ni
Nichotaka kuelewa, kila siku tunakula wote. Kwa nini leo ule mwenyewe unasema uli? Kuna binadamu wasokaa bila kula. Wewe umeona wapi?
Ah, kila siku tunakula wote, sijakataa, ila mi nipo vizuri yani kwa sasa hivi mi sisikii njaa.
Mhm. Sasa hata kwa baadaye usiku wewe si unalala humu ndani?
Ah, eh, huu mchana huu utajua unapika nini ule, ili mradi ule.
Sasa utakaa bila kula siku zote?
Alafu mi kuhusu usiku hapo tutajadili.
Sawa, usiku sawa. Mm-mm.
Eh, eh.
Yaani hivi unavyotoka uniachie hela kabisa. Kama hiyo ya mchana sawa, mimi nimekubali nitakula mwenyewe. Usiku nipike mapema, niingie ndani mapema. Sitaki saa hizi saa 2 2 kuanza kuhangaika. Ah, sitaki.
Sasa hapo yaani kwa hiyo unataka usiku upike ndo tule, si ndio?
Eh.
Au hata usiku hapo mimi nitarudi, alafu utaangalia wewe unakula nini. Yaani mimi unafikiri hata nina njaa sana, unafikiri mimi sina njaa kihivyo? Au utaangalia tutanunua nini ili mradi tule,
Nisikilize. Wewe mniachie hela tu, mimi nitapika. Wewe hata kama uli sawa, mimi nitapika.
au tutanunua hata viazi usiku. Mimi nikirudi nakuja na viazi tunakula.
Yaani mchana tule magengeni, usiku tule magengeni. Utaratibu wa wapi huo jamani?
Ah, yaani mchana hapa mimi sinaondoka, wewe unapika unakula.
Eh.
Usiku utaniambia nirudi na chips na nini nikuletee ule
Sasa ugali gani unakula peke yako? Huo robo wenyewe sitaumaliza peke yangu.
huu mchana.
Eh.
Ah, hiyo si ndo unakuwa wewe mwenyewe.
Na kwa mimi mwenyewe tukiwa wote tunakula nusu na unabaki. Kwa ina maana hapo ni robo. Robo yani iwe kidogo, mimi nawezaje kusonga ugali mdogo?
Kwani huu mchana unataka upike tule wote au?
Nataka nipike tule wote. Kama unaenda huko urudi hapa, mimi napika, utakuta chakula. Kama huli mchana, usiku ni lazima nipike.
Ah, yaani mimi nisichotaka wewe, yaani usijichoshe kwenye mambo ya kupika, usijichoshe. Kwa sababu unapokuwa
Sasa nisipokupikia wewe nitampikia nani? Humu ndani hatuna mtoto, hakuna mkwe, hakuna shemeji, hakuna baba mkwe, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna ndugu yako wala ndugu yangu. Tuko wenyewe mimi na wewe.
kwa nilivyokaa nimeona sio lazima tu kupikiwa. Yaani kuna muda sio lazima upike. Mimi sitanunua chakula tutakula. Yaani sio ujichoshe.
Kwa nini iwe ghafla hivi?
Sababu unavyojichosha wewe kwenye kupika tunakuja tunachoka wote. Umeona?
Wewe unachoka na nini?
Ah, yani we ha?
Au ufurahii chakula?
Ah, sio kama sifurahii. Yaani kama we naona kama unachoka kupika.
Mm.
Uchoki.
Mm.
Ah. Kwa wewe kupika unafurahia.
Eh, nafurahia kupika.
Ndio maana nikasema ni wewe pika.
Kula. Mimi nikirudi hivi naweza nikarudi na chakula tukanunua tukala. Yaani sio lazima ujichoshe tena upike tena tule.
Mimi siwezi kula vyakula vya barabarani. Niko huku nyumbani kwangu, kuna jiko, kuna maji. Kwa nini nisipike?
Yani kale. Kwa sasa hapo au utapika kidogo, mimi nitakula kidogo.
Kwa nini ule kidogo?
Yaani mimi sijisikii tu kula.
Kwani shida nini? Yaani shida nini? Mara huli, mara hujisikii kula. Chumvi zinakuwa nyingi au hakuna chumvi?
Hamna. Sasa wewe unataka tu mtu aongee afu aonekane kama sijui vipi, afu unaweza ukaongea hivi ukaonekana unamkosea mtu au kumbe tu umeamua tu uongee basi. Na sio kama eti labda ni vibaya, ni vizuri tu kumwambia mtu bwana, pumzika, usipike.
Mimi nataka uniambie, nataka uongee, ndo ninachokitaka mimi.
Tu niongee.
Eh, ongea.
Ukasiriki?
Siwezi kukasirika. Wewe niambie.
Kweli?
Niambie, mimi sikasiriki.
Ah, mi bana sema za kweli bana, ukipika na kwa da chakula chako kinakuwa kibaya. Yaani tukisema tu ile kiukweli, chakula chako kinakuwa kibaya. Yaani kuna muda umepika mpaka najiuliza umewapikia wanafunzi wale wa boarding au umepika si tupo wawili, kwa sababu kuna mapishi unayapika ni vitu ambavyo wanakulaga ile donei la gereji au watu wa sekondari wale umewapikia, mafundi ujenzi. Yaani kuna aina ya vyakula vinapikwa, mi najiuliza, yani hivi vitu vinakuwa vipo sawa. Kitu ambacho ndo maana nikasema wewe unaweza ukajichosha kwenye kupika, tukaja tukala afu tukachoka wote, umeona? Kwa sababu yani vyakula vinakuwa vibaya. Umeona kama wadagaa tuliokula jana, dagaa ni ambao hawapo kwenye mpangilio sahihi, sababu nyanya zilikuwa zipo vizuri na nini, lakini dagaa bado wazima, wapo kama wazima. So kusema eti dagaa unakula labda wameungwa au ni unakula dagaa wazima, sasa hicho kitu kinakuwa kitakiwi. Au yale maharage, ni maharage ambayo mtu unakula afu unaumia, sababu maharage hayana rojo. Umeona, harage tu lipo, kitunguu kikubwa kaa kidole, umeona? Yaani vitu unakula lakini inakuwa sasa ni mateso.
Sasa wewe mbona kila siku chakula unasifia, unasema kizuri, unakula leo unasema hivyo? Wewe labda kuna sehemu unakula umeshiba unasema uongo. Kila siku unakula chakula unasifia, tunakula, tunalala, tunaamka kila siku. Leo hii imekuwaje unasema hivi, unasema hivi, unasema hivi?
Wewe Umesema hutokasirika ujue. Umeniambia nikwambie ukweli. Mimi nimekuambia ukweli. Sasa kwa wewe ulitaka mimi nianze kununa, si ndio? Eh?
Sasa mimi ninavyohangaika kupika kile natoka naingia na kupikia mchana na kupikia jioni. Unafurahi, unakula, unalala.
So waga nafurahi, mimi najifurahisha. Unajua kuna kufurahi na kujifurahisha. Mimi waga tu najifurahisha. Kwa hiyo yani tu kiukweli tu mke wangu wewe ni unapika vibaya, na ambao nakwambiaga bwana hapa nimependa ni basi tu waga najifurahisha. Kwa hapo wewe hapa tutaangalia. Eiza shika hii. Mimi nitakula hata huko huko bwana. Chakula chako sitaweza.
Sasa mtu siku zote anakula hata asemi kama chakula kibaya, mimi nikamwambia mama anifundishe. Yeye anakula tu, leo ndo ananiambia chakula kibaya. Tabia mbaya kama nini?